Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الغني عما سواه المفتقر إليه كل ما عداه، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ndugu yangu walivyonikaribisha hapa, huyu sahibi yangu, ndo maana nilimwambia kama nataka kuja kuongea na Waislamu msikiti huu. Yani nimejiamini kwa sababu ni rafiki yangu huyu. Walillahi alhamdu. Watukufu Waislamu, ndo mahaba, tunatakiwa tupendane kwa ajili ya Allah. Bila kupendana basi ni bure tu, mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu, kwa sababu Mtume kathibitisha, anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuwa waumini wa kweli mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi ni kujulisheni kitu mkikifanya mtapendana? Akasema afshu salama bainakum, salimianeni nyinyi kwa nyinyi mtapendana. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya kupendana Waislamu ni kusalimiana, kuamkuana kwa maamkizi ya Kiislamu. Watukufu Waislamu, kwa wakati huu mfupi nimeona bora tuzungumzie kifo kidogo, sababu hiki kifo ndo kipo, kama si sasa hivi baadaye tutakufa. Au nyi wenzangu bado mpo eh? Hapana, lazima tutakufa. Bora zaidi kuzungumzia kifo kidogo. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, yeye Allah ndiye aliyeumba kifo na uhai. Kwa nini? Liyabluwakum, apate kukujaribuni. Ayyukum ahsanu amala, ni nani mmoja wenu au ni yupi katika nyinyi atakayefanya vitendo vyema. Wa huwa al-azizul ghafur, na yeye Allah ni mshindi mwenye kusamehe sana. Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa kusamehe, anatujua vizuri, anatujua vizuri udhaifu wetu, kila kitu chetu anakijua. Ni msamehevu mno, anatoa msamaha sana.
Lakini ukitaka msamaha, sio ukae tu Mungu akusamehe, hapana. Umuombe msamaha na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kwa hivyo kimetangulizwa kifo kutajwa kabla ya uhai, alladhi khalaqa almauta walhayata, yeye Allah ndiye aliyeumba kifo na uhai. Kaanza kutaja kifo kwanza, kuna ibra hapo. Kifo kimetangulia kabla ya uhai. Ndiyo maana katika sura ya pili Al-Baqara akatuuliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Japokuwa haituhusu sisi Waislamu, inawahusu makafiri, lakini anakusudia kila mwenye akili timamu anamuuliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mlikuwa mmekufa? Fa ahyakum, akakuhuisheni, akakupeni uhai. Kwa hivyo bado kifo kimetangulia kabla ya uhai. Hapa unaweza kumuuliza mtu, kama wewe umetoka Ganjoni, huioni Ganjoni kwa jicho la fikra? Au kama umetoka Tanzania, huioni Tanzania kwa jicho la fikra? Atakwambia naiona. Sasa kule ulikotoka mpaka ukawa hapa duniani unakuona? Hakuna hata mtu mmoja anaweza akajibu. Sote tutanyamaza. Ina maana tulikuwa maiti, ndio maana hatuna kumbukumbu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mlikuwa mmekufa? Fa ahyakum, akakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha anakufisheni tena. Ina maana baada ya kufa, sasa hivi tukifa tutakuwa na kumbukumbu ya duniani. Hadha huwa almaana. Kwa kuwa kule tulikufa hatuna kumbukumbu, hakuna hata mtu mmoja anakumbuka alikotoka kisha akawa hapa duniani. Lakini ukitoka hapa duniani ukiwa akhera utakuwa unakumbuka. Na hata wale malaika, kuna malaika special wa habari, wanakuletea habari kule uliko. Kama ulikuwa mtu wa vurugu, basi wale watu wakiwa wanakutaja kwa zile vurugu zako, unaonyeshwa kule kama television. Unaona hawa ulikuwa nao hawa wanasikitika umeondoka, basi adhabu zinaongezeka. Lakini ukiwa mtu wa kheri pia unaonyeshwa zile kheri ulizokuwa ukizifanya na wale uliokuwa ukishirikiana nao, unaonyeshwa kabisa, unawaona, na kumbukumbu pia ziko. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni tena. Thumma yuhyikum, kisha atakuhuisheni tena. Thumma ilaihi turjaun, kisha kwake mtarejeshwa. Mwenyezi Mungu aturejeshe kwa salama inshallah, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Watukufu wa Islam, kifo si balaa kwa mtu wa kheri. Kifo sio balaa, ni neema. Na ndio maana katika hadithul Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia hivi, ma khuliqtum lilfanai bal khuliqtum lilbaqai wa innama tunqaluna min darin ila dar. Ma khuliqtum lilfana, hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika. Bal khuliqtum lilbaqa, bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia. Wako watu watabakia milele peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe ndo katika hao inshallah. Na kuna watu watabakia milele motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiwe katika hao. Ma khuliqtum lilfana, hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika.
Bal khuliqtum lilbaqa, bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia milele.